Najua redioni mmetangaziwa kwamba kuna kama mtu ana tatizo la figo, kansa na nini. Kuna mgonjwa yote amefika. Kama umefika mgonjwa, simama pale ulipo. Simama pale ulipo. Njoo, njoo dada yangu. Wale mlioko redioni utafanya maombi. Njoo, njoo. Njoo mbele, njoo mbele dada yangu. Bado hii ni moja ya somo, nitawaombea wote baraka. Sema amina. Nimemwomba Mungu kwa ajili yako wale wote ambao hata ndoto ya kuendesha gari hawana, mwakani kufika majira kabla ya haya, una gari yako ya maana. Hatutaki mambo ya mchezo. Una gari yako ya nini? Ya maana. Alafu ninatoa tangazo lingine, sema amina. Kusagula sagula, haleluya, utakuwa unavaa nguo red made. Wewe ni mtu mmoja wa maana, sema amina. Ya, ni hebu nani pale? Simama kwa pale, simama kwa pale. Kuna yule wa kwanza alianza kuinuka. Mama, unaumwa na nini?
Ganzi.
Eh?
Ganzi.
Ganzi. Mwili mzima unasikia ganzi? Au umepooza upande mmoja? Aha, mletee kiti hapa. Haya, wakina Tomaso muone ngoma hiyo ya madhabahu ya Mlima wa Moto, sema amen. Manake watu wengine bwana, hii kanisa bwana limejengwa chini ya misingi ya mitume na nini?
Manabii.
Na manabii. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya muasisi wetu Gertrude Rwakatare ambaye amezaa watumishi wengi katika jiji hili. Hiyo hakuna unafiki na Mungu mwenyewe ni shahidi. Sema amena. Na hata alipoondoka ameacha uongozi imara. Haleluya. Na tunategemea kuona cheche. Amen. Cheche zitakazosimama. Haya, sasa anza kuanzia kule, nataka watu wote wajue ni nini na nini tunakwenda nacho. Bi mkuu, mama unaumwa na nini?
Naumwa kizazi.
Unaumwa kizazi. Tangu lini mama?
Imepita miaka 2 sijaenda, sina hela.
Umeenda hospitali? Kwa nini? Huna hela? Basi amesema ukweli, sina hela, lakini kizazi kinamuuma miaka mingapi? Miaka miwili. Na haya mambo. Miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Binti yangu unaumwa nini?
Mabega, mgongo, kiuno.
Hey, unaitwa nani?
Naitwa Hilda Venance Mkula.
D Filda.
Hilda.
Haleluya.
Hilda.
Hilda. Hapo na njoo.
Inauma miguu, inauma miguu na mgongo.
Mguu na mgongo. Kwa muda gani mama?
Miguu na mgongo. Mwaka jao.
Kutoka mwaka jana. Asante. Njoo pa. Hivi mnanisikia huko? Hapo?
Mimi nauma kichwa penye utosi hapo, alafu kwenye maziwa na
Umesumbuka mgadangi ni mama?
muda wa miaka 5.
Miaka 5.
Sana nimetoka nani hospitali ya Ocean Road kupima wamesema hakuna kitu, lakini maumivu napata sana.
Ocean Road. Mpaka umetoka Ocean Road. Haya, tulia kwanza, tunakwenda kwa amu. Msichanganye hapo.
Rudi huko.
Aende mstari wa kule.
Au kasimame kule mwisho.
Asichanganye, tunakwenda vizuri. Huyu binti yangu huyu hapa, wewe umesema unaumwa nini?
Bega na kiuno.
Huyu anaumwa mgongo, mabega na kiuno. Sema amina. Ukweli kwa umri wake astahili kuumwa hayo. Tunamwona alivyo bado binti mdogo huyu. Huyu hatakiwi kuumwa. Kwani hata akisema aombewe namna hii, atapona dakika mbili atarudi. Lakini kitu kimoja ambacho ninachomweleza, usimfiche mama yako maisha unayoishi. Wewe ni msiri sana, na kutunza hizo siri ambayo unakwenda kinyume ni hatari. Sitaki kufafanua sana. Nenda pale mtumishi wa Mungu akuombee rehema na useme ya kwamba Mungu nisaidie hilo. Hii vitu vidogo tu. Ukificha siri ni hatari. Sema amina. Hata kama una issue nzito, unani pale hapo tunaitegua ile siri tu. Fum, sema fum.
Fum.
Sema amina.
Amina.
Sasa nimeamua kuwa muonaji sasa, sema amina.
Ndio.
Na lazima mtaambukizwa. Ehe mwanangu. Haya, haya, tafuta hiyo bega sasa. Inama chini, inuka, inama. Ipo tena.
Hapana.
Uwe hivyo. Na vile vile usiondoke kabla hujapata ushauri. Nafikiri unanielewa nilichosema ni nini.
Ndio.
Uwe na akili. Nenda pale.
Pigie Yesu makofi.
Sasa mnanielewa ninachosema hapo? Yaani hakuna kinachoshindikana. Ndio maana nataka kwamba mama, tukimaliza Shilo, naomba siku 3.
Sijui umenielewa hapo? Ili tuje tufunde alafu tufungue mbwea hapa, kitu cha tofauti kitokee. Sema amina. Mungu afanye jambo la tofauti. Huyu mama amezunguka mpaka Ocean Road. Hebu njoo hapa. Ocean Road mnaielewa ni hospitali ya nini? Unaitwa nani mama?
Juliana Kilasa, nimetoka Mbeya.
Amen. Haya, mama huyu ametoka Mbeya. Amekuja moja kwa moja mpaka kuja wapi? Ocean Road. Amekuja mpaka Ocean Road. Na huku amesema hamna kitu. Na inawezekana kuna kitu. Maka mpaka ile hospitalini wamrifaa Ocean Road. Ni machizi wale. Hilo amemuona mama huyu hana hela. Sijui umenielewa bwana. Maka madaktari siku hizi wote ni macheck bob, nao wanakuangalia tu, wanafanya kazi kwa profession. Sema amina.
Nimetoa 80 za kipimo.
Umetoa elfu ngapi?
80.
80,000 za kipimo. Unafanya kazi au ulisaidiwa?
Hapana, ni watoto tu wamenitolea.
Watoto wamejitolea.
Bwana wangu amekufa.
Sasa ninayo habari nje. Umejenga nyumba mama?
Nimejenga tu ya kawaida, ni mjane.
Ni mjane. Ujane sio sababu. Wewe unatakiwa ujenge nyumba. Hakuna hapa license ya kusema cha mjane. Sema amina. Mungu anakuponya leo na unakwenda kujenga manyumba na unaenda kuishi maisha marefu sana.
Amina. Amina baba. Amina.
Lakini ndani mwako nataka uondoe uchungu.
Amen.
Wewe hautaweza kufanikiwa kwa hela za kupewa. Punguza kidogo keyboard hiyo. Wewe hutasaidiwa kwa hela ya kupewa.
Amina.
Mungu anataka wewe ufanikiwe kwa mikono yako wewe mwenyewe.
Amen.
Piga magoti pale, omba msamaha kwa kungojea hela ya kupewa.
Amen.
Mtumishi ataweka mkono na uchafu wote unaenda kuondoka. Piga magoti pale. Mtu mmoja aseme amina glory.
Amina.
Hey, haya mambo ni mazito haya. Sema amina.
Amina.
Hey. Hivi ni vitu vya tofauti. Mlete huyo nani hapo kwenye kiti, njoo simama hapo. Manake anasema upande mmoja amepooza. Amen. Simama pale, pano tete tete. Naomba mnielewe, hili ni moja ya somo ninafundisha. Kwa sababu kabla ya kumaliza hapa ibada nataka niweke mkono juu yako ili mchawi yeyote akipita unamuona live. Sema amina. Lakini wewe ambaye hutaki kumuona live usiwekewe mikono. Acha tu apite wakusumbua kunyoe na nywele hizo. Umenielewa hapo? Kwa sababu kuna vitu vya tofauti. Mama yangu, hebu ruka ruka kidogo, ruka ruka kidogo. Mama, angalia mwili, angalia mwili. Wapi niseme ilikuwa inauma?
Bado kifua na hapa bado.
Kifua na wapi?
Na hapa, hapa na hapa penye utosi ndio pana.
Kifua na hapa. Amen. Umeshawekewa mikono tayari?
Ndio.
Hebu weka mkono juu. Sema, Mungu, ninashukuru kwa kunirehemu.
Mungu, ninashukuru kwa kunirehemu.
Fanya ha. Tena.
Mungu, ninashukuru kwa kunirehemu.
Fanya ha. Ya mwisho.
Mungu, ninashukuru kwa kunirehemu.
Ha. Haya, fanya kifua namna hii. Aha. Tingisha kichwa namna hii.
Haona maumivu makuu.
Hakuna.
Amen.
Nenda pale mshukuru Mungu kwa yeye mtumishi wa Mungu alipokuwekea mikono.
Makofi na vigelegele.
Leo mambo hapa. Niliwaambia kwamba tunamaliza Ocean Road haioni ndani. Sema amina. Yeah. Kwa sababu Mungu anasema ile majani ya kuponya mataifa. Dada yangu wewe ni nini?
Gazi. Gazi.
Kansa.
Gazi. Gazi.
Ganzi. Upande upi? Tangu lini?
Tano.
Miaka 5. Pole sana. Unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Mungu akubariki Rehema, na Mungu akutie nguvu. Dada yangu Rehema amesoma ganzi miaka mingapi? 5. Miaka 5. Sasa hapo tunachocheza kuna neno la maarifa na karama ya uponyaji kwa mama yangu pale. Na Bwana amesema nisiingilie.
Oh.
Nisifanye nini? Nisiingilie. Neno la maarifa linaniambia dada yangu, sema amina. Dada yangu huyu apunguze hasira, sema amina. Usimwone hivi ba, alipigaga mtu mpaka alizimia. Unakumbuka hapo? Unakumbuka? Usifiche, umenielewa? Mungu hapendi kitu kinaitwa nini? Ugomvi. Umenielewa hapo? Na zile hasira mbaya mbaya zote lazima uziache. Sijui unanielewa? Hapo ndipo penye shida. Mkono wako huu ulipiga mtu, usipige tena mtu. Umesikia dada yangu? Mungu anaweza. Hebu sema, Mungu, naomba unirehemu. Ninaanza upya leo. Nipe nafasi nyingine, nitautumia mwili wangu vema kuwa baraka. Nenda mama kuweke mkono. Mama haitaka kuikwepa hiyo issue. Sisi tunalainisha mambo, sema amen. Basi ukitabiri hivi kila mmoja anataka.
Ndio maana mnaingiaga kwa wale feki, unaona wapiga. Haya, dada yangu Rehema, mimi huwa natoa neno la maarifa, mama anamalizia kule. Amen. Ubarikiwe, nipe mkono. Ubarikiwe sana na hautateseka tena. Haya, fanya namna hii. Hai. Ruka ruka namna hii. Unaisikia tena? Unasikiaje? Bado mdomo sasa. Haya, mdomo, fanya ulimi namna hii. Vuta ulimi ndani. Amen. Fanya ha! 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 Amen. Haya. Umefurahi?
Meisha hiyo, pigia Yesu makofi.
Umefurahi? Umefurahi? Kampe mama mkono basi. Kumbe unajua kukimbia.
Ganzi imetoka.
Jamani.
Ganzi imetoka.
Wewe, haya mambo mazito haya. Hii madhabahu ina mambo hii. Umefurahi dada yangu? Unaona anavyotroti sasa, hebu troti vizuri, eh? Alikuja kama mnyonge, eh?
Tumempa hadi kiti cha kukaa.
Haya, nenda bwana ukapumzike. Njoo dada yangu wewe. Naona miguu yote imevimba hapa. Na wote ambao mnaoshuhudia ushuhuda huu, Mungu anakwenda kutembelea nyumba zenu. Na Bwana anakwenda kuwafanyia mambo makubwa. Ehe, dada yangu nimeona unavuta miguu. Hii miguu imevimba, umesema nini? Figo? Eh?
Figo pressure na pressure.
Figo? Figo na pressure.
Ndio.
Pressure unasikia moyo unasumbua, eh?
Ndio.
Alafu figo zinauma nazo.
Sasa hivi nasikia maumivu na pia sipati sehemu za huko.
Unasikia maumivu wapi? Jamani, okay. Dada yangu huyu anaumwa figo pamoja na nini? Na pressure. Unaitwa nani? Amen. Figo pamoja na nini? Na pressure. So unaona miguu yake jinsi ilivyovimba. Lakini ninayo habari njema. Figo na pressure haitamuua mama huyu. Haita nini? Muua. Nina jambo langu nitamnong'oneza. Nitamnong'oneza jambo langu. Usimwage mtama kwenye kuku nini? Wengi. Na huyu anakwenda kupewa figo mpya. Figo nini? Mpya. Lakini hili la kwangu ninamnong'oneza. Komba kaa mbali. Maana naona unakuja usije ukawa kama mwewe, sema amen.
Vigelegele tafadhali.
Umenielewa? Umeelewa vizuri sana? Haya, weka mkono juu. Sema Mungu, ninaanza upya leo.
Mungu, naanza upya leo.
Nimelielewa neno lako.
Nimelielewa neno lako, damu yako ikaniweke huru.
Damu yako ikaniweke huru. Na ninakukiri Yesu, wewe ni Mungu, Bwana na Mwokozi wangu.
Na ninakukiri Yesu, wewe ni Mungu, Bwana na Mwokozi wangu.
Asante Yesu kwa kunirehemu.
Asante Yesu kwa kunirehemu.
Amen. Nenda pale mama kuweke mikono. Figo mpya anachukua hapo hapo. Hiyo unamnong'oneza. Wangapi wako tayari kupokea anointing hiyo? Hey, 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 hey. Ninayo habari njema, mama huyu amepewa figo mpya. Sema amina. Ninayo habari njema, sema amina. Mapafu mapya. Mama, leo hii neema imeshuka juu yako. Hebu finya hapo, finya, finya. Finya, finya zote, finya kwa nguvu kabisa.
Amna.
Hakuna. Hebu mama mhudumu, kimbia upesi, kimbia upesi mama.
Maumivu hamna.
Njoo mara moja, kimbia. Amen. Haya, mpekue tumbo lake, figo na nini. Hiyo inaitwa single touch double manifestation. Na usije ukasahau, hivi ni vitu ambavyo vinakwenda. Eh? Unaisikia tena?
Ndio.
Sasa hivi vipi, unapumua vizuri?
Fanya. Umeona mapafu umepewa mapya mama.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Nenda ukale ukanywe. Ikifika saa 10 ya usiku, iangalie miguu, maji yote yameondoka, umerudi vizuri. Kesho uingie marahaba. Mpe mama mkono. Eh? Sasa hivi mpe maji. Mpe hayo maji unywe na unakwenda uani. Alikuwa hawezi kupata mkojo na mkojo utatoka sasa hivi. Sema amina.
Wow, makofi na vigelegele.
Sisi ndio tunazungumza Mungu wetu.
Hey.
Na huo ndio utakuwa uthibitisho. Sijui unanielewa. Sema Shilo. Amen.
Amen. Sasa wewe kae pale, wewe mwenyewe utaenda hapo.
Kampe mkono askofu.
Mungu amina kibofu na kila kitu amaliza.
Na maji ya kwako.
Nenda pale mama kuweke mkono hapo, kibofu kipya. Hii inapigwa hapo kwa hapo. Ni hapo kwa nini? Njoo mama yangu. Wote wawili njooni, tupige dabo dabo sasa hapa.
Panda juu.
Nyinyi hamuelewi, hii dunia ina mambo mengi sana. Na hapa nimeelezwa kuna vijana 7 Mungu atakwenda kuwainua kwenye njia isiyo ya kawaida. 7. Ndio maana nimekuomba mama hiyo. Hapa wewe unasema nini?
Mgongo na miguu inaposha.
Mgongo na miguu inauma eh?
Inaposha.
Inapoza. Mbona umetembea hapa mama?
Natembea ila inaposha kidogo.
Mgongo ndio umekuwa unasumbua hapa.
Inasumbua kabisa.
Basi sasa huu mgongo huu wala usina wasiwasi. Hizi zote hizi diski hizi unapewa mpya mama.
Haya, haya mama.
Umenielewa? Hizi zote unapewa mpya na kila kitu. Bahati mzuri kuna mtumishi.
Inabana hivi. Inabana.
Inabana, inalegezwa hapa, unawekewa mafuta mapya.
Inabana.
Nenda pale kwa mtumishi. Nenda kwa mtumishi pale. Na mamangu ni nini?
Naumwa kizazi, alafu inachukua sehemu
Hebu weka mkono juu, tunangoa ili kizazi la zamani tunalitupa. Sema amina.
Amina.
Alafu tunabandika kizazi kipya. Mfuko mpya uzazi, mrija wa kushoto mpya, kulia mpya, ukuta wa mzazi salama. Amen. Haya, tafuta, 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 tafuta. Pekua, pekua, pekua mama. Pekua, pekua, nenda pale ukaongezewe hapo neema. Ehe. Bibie, niambie mgongo huo. Tikisa, tikisa, tikisa.
Fanya hivi.
Upo tena? Ehe, unaona mama, inama chini, inama chini, inama chini, inuka juu, inuka juu.
Vigelegele jamani.
Umefurahi mama? Haya, nenda na amani ya Bwana. Haya,
Bibi ni mpya sasa.
sasa huyu mama yangu hakwenda hospitalini kwa miaka 2, lakini amekuwa akiumwa na tumbo la chini. Wamama mnaelewa ni nini? Sema amina. Hey mama, simama hapa. Amen. Njoo, njoo dada yangu, kimbia upesi. Nitakusumbua sana wewe. Amen. Hebu geuka hivi hivi. Ehe. Haya, hebu mguse ile tumbo lake, angalia, tafuta hayo maumivu. Taratibu tunatafute. Yapo tena mama?
sehemu hii kidogo, huku yameondoka, yako sehemu hii.
Unasema?
Huku hapa yameondoka, yamebaki hapa.
Yameondoka. Hebu weka mkono juu. Alafu mkono wangu nimekushika vizuri. Haya, sasa. Binti yangu njoo. Wewe ni nini binti yangu? Miguu inafanya nini? Inawaka moto na ganzi. Una miaka mingapi?
27.
27.
Ndiyo.
Amesema, ee Mungu, nitalishika neno lako kuanzia leo, na neno lako ni taa ya miguu yangu.
Ee Mungu, nitalishika neno lako kuanzia leo, na neno lako ni taa ya miguu yangu.
Asante kwa maelekezo haya.
Asante kwa maelekezo haya.
Amen. Wewe umemkagua mama ukapona au unampeleka mzobe mzobe? Tayari. Haya, nenda pale mama kuweke mkono. Mambo makubwa, mama unasikiaje vizuri?
Imeachia, imeachia.
Imeachia, haitarudi tena.
Amina, amina.
Wewe nenda na amani. Njoo mama yangu.
Pigie makofi kwa ajili ya bibi.
Ehe, bibie wewe ni nini?
Kuna kitu kinatembea hapa kwenye koo langu kama nani, kama mdudu vile.
Kitu kinatembea kama mdudu.
Kiko hapa kwenye koo kimekaa.
Ulienda hospitalini wakasema nini?
Wakipima waoni.
Hawaoni kitu. Fanya a. Fanya tu a. Mwacha alale kidogo. Ha? Eti hospitalini wanasema hawaoni. Alafu sio tusumbue hapa. Hilo pepo lishindwe. Sema amina. Sema pepo lishindwe.
Lishindwe.
Mwinue hapo. Njoo, njoo mara moja. Mama, mbona unachechemea hivi? Mguu umefanya nini? Aha, mama, tafuta iko kitu. Tafuta. Tafuta, mpe na maji anywe. Leo apate na ofa hapo. Sema amina. Mama huyu ni mguu. Mguu na hapa. Una bahati kubwa sana, mtumishi wa Mungu yupo.
Atakuwekea mkono eh? Hapa mambo yameisha. Yameisha. Una shida gani tena? Mama, usubiri kidogo. Hapo mambo hapo tunahakikisha sio Muhimbili eti unaenda kuponea nyumbani. Hii ni mlima wa moto. Sema amina.
Ndio.
Unapona hapa hapa. Mguu upi ulikuwa unasumbua? Huu hapo eh? Okay, mfanya namna hii sasa. Unauma tena?
Haumi.
Haumi tena?
Haumi.
Ndio huwa tunacheki moja kwa moja. Muhimbili anakupa dawa. Kwanza hapa mlima wa moto tunamaliza hapo hapo. Mama, kilichokuwa kinasababisha mtoto wako asikupigie simu ni hiki kilichotoka. Leo hii mtoto wako hatakuwa na amani mpaka atakupigia simu. Nenda na favor. Mungu akaubariki uzao wa tumbo lako na akupe furaha katika uzee wako, kwa maana Mungu ameutetea ukoo wako na ameufungua. Nenda na amani. Nenda na amani. Aha. Dogo wewe ni nini?
Kuna vitu vinatembea humu mwili mzima kuanzia kichwani humu Mushibikeli
Nini? Unaitwa nani?
Moshi.
Unasoma, unafanya kazi? Ni kabila gani wewe?
namba
Nyira.
Sasa ukishanieleza mimi najua network gani inafanya kazi huko. Umesikia bwana? Hii ni kitu kimoja kinakaa vizuri kabisa. Umenielewa? Alafu vile upunguze hasira. Mama yako yuko hai? Yuko hai. Mheshimu. Umenielewa? Usimjibu ovyo. Umeelewa bwana? Hata kama kitu usijaribu kujibu ovyo. Hii kitu si nomo hii. Hata ukienda hospitalini haitakuwepo. Hii unatakiwa unamheshimu mzazi na hasa mama yako. Umenielewa? Usimjibu ovyo kwa sababu naona jinsi ambavyo ulivyokuwa unamjibu, yani sio kama unamchukia lakini unamjibu rafu. Yule ni mama. Umenielewa hapo? Ni mama yule. Umenielewa bwana? Nenda pale, mtumishi atakuongoza maombi ya toba. Akishakuomba wewe usiwe na wasiwasi, ukaongoza sala ya toba pale. Tumalize kila kitu hapo.
Makofi na vigelegele.
Mlete huyo. Hapa unavuta. Leo mambo hapa yananoga, sema amina. Akishaombewa rehema tu tunamaliza. Unafahamu ni vizuri ukaelewa sosi ya jambo, sema amina. Sisi tunadili na sosi. Ndio maana unaona situmii nguvu nyingi kukemea. Mimi sitaki kuharibu chai niliyokunywa. Na sifanye majaribio na Mungu ameniheshimisha hapo. Tunaenda na source, tunakwenda na source. Haya, njoo kijana, njoo kijana kidogo. Umeshaongozwa saa toba. Hebu weka mkono, sema asante Yesu kwa kuniokoa na ukanirehemu, na mama yangu atapata nafasi kubwa kwenye maisha yangu.
kwa kuniokoa na kunirehemu, na mama yangu atapata nafasi kubwa kwenye maisha yangu.
Amen. Niangalie mimi sasa.
Amen.
Shusha mkono. Haya, tafuta tunatembea. Vipo tena?
Bado vinauma humu.
Kuuma nasema vinavyotembea unavisikia?
Hamna.
Havitatokea tena. Na hii mishipa ilikuwa imekaza kwa sababu ya hivyo. Usije ukajaribu, mama ni everything. Asante Mungu kwa kumrehemu mtumishi wako na kumuongezea wingi wa siku, na hakuna laana itakayotembea juu yake tena. Amen. Haya,
Bado.
uko fiti sasa.
Bado.
Nataka kusema hivi, mama yako umheshimu sana. Umenielewa hapo? Amen. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya rehema, na naomba uaminifu wako ukamlinde na kumtetea mtoto huyu. Na nasema asante kwa mahusiano ambayo umeyatengeneza wakati huu, connection kati ya yeye na mama yake na familia. In Jesus name, amen. Mama yako ana simu? Ana simu? Hata jirani yake hana? Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya upendeleo na uaminifu wako. Amen. Amen. Nitakupa maelekezo ya kumsaidia. Amen. Usiondoke mpaka umemwona huyu. Mwanangu?
Mtoto ana degedege.
Degedege. Degedege. Jina lake nani huyu?
Jadon.
Jado. Wewe usiwe na wasiwasi, haitatokea tena ili degedege. Eti degedege litasimamia wapi? Mtoto mzuri kama shetani mbaya. Mbaya kabisa. Amen. Uzao wa tumbo lako kabarikiwe na mtoto wako hatateseka tena in Jesus name.
Amen.
Yeah. Iko kilio cha mtoto degedege limenyanyuka. Sema amina. Halitarudi nini tena? Halitarudi tena.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. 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 Asante, asante. Haya, njoo kwa babu hapo. Unasikia harufu ya mama hapo? Haya. Mwanao amekuwa, jina lake nani?
Jadon.
Asante Mungu kwa ajili ya Jadon, na namweka wakfu mbele zako jina Baba na Mwana Mtakatifu. Mateso yasirudi tena. Amen. Hataanguka tena mwanao. Haiwezekani. Mimi nakumbuka nikakuta mtu mmoja degedege anachukua mavi ya tembo sijui na nini. Acheni na mavi ya tembo, kuna damu ya Yesu Kristo. Sema amen. Damu ya nani? Yesu Kristo. Ladies first. Binti yangu ni nini wewe? Panda pale, panda haraka haraka. Tuchanganye hivi alafu nakuja vijana wawili. Nimeona mwana yangu umefika hapo. Umemfurahisha sana Komba hapa bwana. Umemfurahisha sana Komba. Maana Komba akisikia kuna mpira tu anahubiri huko anasema ni nini huko? Sasa you have to change. Sema amina. Hapa. Ndio, aha.
Yaani mimi ikishafika saa 7 ya usiku kuna kitu kimenikaa hapa.
Jina lako nani?
Naitwa Esther.
Esther. Vitu vinakukaba wapi hapa?
Upande huu hapa na huu mguu unajaa, afu kuna vingine navyo nataka niseme vya silini huku na
Empokea. Okay, mama akuwekee mkono alafu nakuja hapa. Nenda kwa mama. Na wewe ni nini?
Miguu na hapa kwenye kifua panauma na kichwa.
Miguu, kifua na mgambo. Asimama hapa, mama atakuwekea mkono tu dakika moja, alafu nakuja mara pale. Haya, njoo ukutane na simba wako hapa, sema amina. Njoo mwanangu, katika jina la Yesu Kristo, mateso yasirudi tena juu yako. Nenda na amani. Yesu amekuponya. Kesho
kitu kinanitembea usoni.
kitafute sasa, nini kitafute? Unakisikia? Hutakisikia tena mwanangu, imetoka. Mpe mama mkono, mpe mkono. We kifua, angalia kifua kipo tena. We ni nini hapo?
Kwa hezi.
Mvurugiko wa hedhi. Mkono wa mama unamaliza. Unamaliza mkono wa mama.
Nimepima nikaambiwa kwamba mvurugiko wa hedhi unatokana na uvimbe wa fibroid.
Naelewa huo mvurugiko na uvimbe wa fiber unaondoka. Pokea maombi alafu uje kwangu. Mama nenda pa. Njoo mabinti. Njoo nyie mama wawili. Nyinyi mmepata somo hapo. Tutashughulikia mvurugiko wa hedhi. Mama anashughulikia mvurugiko wa hedhi na mimi nakwenda kuchomoa uvimbe huo. Tumemaliza kazi. Aha. Umenielewa? Tumbo lilikuwa linaumia wapi?
Kila ilikuwa hedhi linauma chini.
Weka mkono wako juu sasa. Weka mkono wako juu. Neema ya Bwana kama alivyoweka mtumishi wake imeshakufungua. Na tumbo lako hili Mungu amekupa ukuta mpya uzazi na mrija mpya upande wa kushoto pamoja na kulia. Amekusaidia na amekuponya na kukuweka huru. In Jesus name. Usiteseke tena. Aha. Mama yangu wewe ni nini? Mkono mfano nini?
Hapo nauma tu kwa ndani.
Tangu lini?
Una kama mwezi hivi.
Weka hivi mkono hivi. Mkono huu ni mzima huko.
Huu mzima una shida.
Weka hivi sasa. Huo ndio unauma huo.
Hebu hapa.
Sasa tunachukua hivi, alafu na huku tunachukua hivi. Ulianguka
Hapana, ulianza tu kuuma.
wenyewe. Haya, uzungushe sasa. Unauma tena? Nenda mama kuwekee maombi baraka. Hapo
Mi kuna muda huwa najisikia mwili wangu vibaya. Kuna muda mwili wangu najisikia vibaya, huwa nasumbuliwa na kichwa na tumbo. Nikienda kutibiwa niambiwa sina shida yoyote.
Una shida yote? Pokea maombi pale, mtumishi wa Mungu amalize. Jina la Bwana. Hivi mmenielewa ninachosema hapo? Hakuna uganga wala uchawi, sema amina. Kuna neema kubwa sana ambayo inayofanyika. Kuna dada yangu mmoja hujafika mahala hapa, lakini una kidonda kikubwa kabisa kwenye mfuko wa uzazi. Naomba utoke uje mbele mara moja. Binti, ukabarikiwe na unasoma. Favor na blessings za Bwana ziwe pamoja nawe na Mungu akupe neema ya ujasiriamali. Amen. Wewe ambaye unasumbuliwa na kidonda kwenye mfuko wa uzazi, pita mbele. Hiyo ni kansa na Mungu anataka kwenda kuiondoa sasa hivi. Naomba upite mbele mara moja. Kijana njoo. Dogo niambie wewe unaumwa nini? Shingo inafanya nini?
Inauma.
Yenyewe tu?
Ndio.
Unacheza mpira?
Hapana.
Yaani yenyewe tu?
Ndio.
Unakimbiaga shuleni? Yenyewe tu?
Ndio.
Hujapigana na mtu?
Ndio.
Haya, tingisha hiyo. Inauma tena?
Hapana.
Ah, nenda. Njoo hapo. Wewe ni nini?
Nasumbuliwa na kifua pamoja na tumbo.
Kifua, tumbo, alafu na kigugumizi wewe.
Hapana.
Mbona hebu sema tena unatumia nini?
Kifua kinaniuma pamoja na tumbo.
Ah, kumbe ulikuwa unatetemeka. Sema amina. Hii madhabahu inatisha, sema amina. Twende, twende, twende hapo. Piga magoti, piga magoti, pokee muujiza wa haraka. Sema amina. Njoo bwa mdogo. Nimepanda sana cutting yako hii, nzuri sana. Utaniambia inaitwa jina gani? Amen. Na mimi nikaitafute. Unaumwa nini?
Nasumbuliwa na kichwa na mgongo na pia tumbo linanisumbua sana.
We mgongo hutakiwi kuumwa. Una miaka mingapi?
Na miaka 22.
22 unaumwa mgongo?
Ndiyo.
Unafanya kazi ya ujenzi?
Hapana.
Unafanya nini?
Mimi najishughulisha na masuala ya kupika.
Piga magoti pale kwa mama. Piga magoti pale. Amen. Unaendeleaje? Neema ya Bwana iwe juu yako. Mateso ya kifua yasirudi tena. Amen. Fanya namna hii. Ipo tena?
Bado tu kwenye tumbo.
Nini? Haya. Amen. Brother, hebu inama chini angalia mgongo huo. Si mgongo wako bana, ulisema mgongo unauma?
Unaniuma hapa karibu na begani.
Aha, fanya namna sasa. Inauma tena? Haiwezi kuuma tena.
Amen.
Niambie hii style inaitwaje nikaitafute na mimi. You look great, man. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Njoo brother. Sasa uko tayari kupokea maombezi eh? Ndio brother.
Nasumbuliwa na jicho.
Jicho limfanya nini?
Jicho linauma
La wapi?
la kushoto.
Lilipigwa na kitu chochote?
Ndio, mtu aliwahi kunichoma
Ah, aliwahi kukuchoma.
miaka ya nyuma.
Okay.
Lakini pia daktari aliponipima niambia nina pressure ya macho, pia na allergy ya macho.
Ah, yeye achana nayo, sisi tunashughulikia tunaponya pale. Daktari sana kumaliza na kila kitu.
Amina.
Alishachomwa na jicho linauma, tunataka Mungu ampe jicho jipya. Na nataka kuambia kabisa Mungu amemuinua Bishop kwa karama ya miujiza. Unapohitaji muujiza wa aina yote, mama, unafahamu wakati mwingine huo unashuka sana. Mungu amekupa grace, hawezi akakupandisha akakuacha bure. Kuna outstanding grace ambayo Mungu ameiweka. Unaona jicho la upande upi? La kushoto, la kushoto ndio hili. Atakufunika tu namna hii, uumbaji unatokea. Sema amina. Hapo kwa hapo. Hii inaitwa single touch double manifestation. Yeah. Hatuendi na kitu kingine. Mungu Bwana akiamuaga kufanya vitu vyake ni vya ajabu sana. Mimi naona raha sana. Sema amina.
Amina.
Amen. Njoo my brother. Yeah. Haya, simama hapo. Haya, jiji lako hivi. Angalie nane. Niangalie mimi. Si unafanya hivi, angalia kama linauma. Aliumi tena? Okay, ziba hili.
Aliumi tena.
Unaniona mimi?
Ndio, nakuona vizuri.
Shika pua yangu. Pua yangu mimi. Sikio. Hii ngapi?
1, 2.
Hizi ngapi? Amevaa nguo gani pale mtumishi?
Amevaa nguo ya rangi ya zambarau.
Makofi na vigeregere.
Kampe mkono. Mimi najua kuna mambo ya tofauti yanakwenda kutokea kwenu. Sema amina. Alafu leo asubuhi eti nilivyoamka, jua lilikuwa kali sana. Nikakaa kwenye mwembe na tafakari. Alafu nikaeleza eti kuna mtu mmoja hapa katika haya maombi ya uvuvio, in 2 years to come atapata neema ya kufufua. Nikamwambia Mungu, kwa nini sio mimi? Akaambia usiingilie. Sema amina. Sasa mimi sielewi, mimi ninachojua utakapoendelea na Shilo hii kuna jambo litatokea. Nilianza na kusema ya kwamba usije ukadharau huduma ya ualimu. Mungu mimi alinifundisha kwa kudeki vyoo, kufanya kila kitu, na mimi maisha yangu yote naona kila kitu ni kitu cha kawaida. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio nini? Hodari, naye atawakweza. Mwanangu niambie, njoo binti yangu. Nini zaidi mwanangu? Eh? Uvimbe kwenye kizazi. Ulienda hospitali gani?
Ya masista pale Mwenge.
Ah, hebu gusa hiyo sehemu kwenye uvimbe. Alright. Binti yangu ana uvimbe kwenye kizazi.
Una watoto? Hapana, haiwezekani. Lazima leo apewe mfuko mpya wa nini? Wa uzazi, alafu na mirija yake iwe mipya. Kumbuka hiyo ni original healing, sema amina. Yaani hakuna substitute hapo. Yaani mama akiamua kutumia mafuta na maji ni kwa sababu ya akili zako wewe ili akulizishe. Lakini grace iliyoko juu yake ina uwezo wa kumaliza mambo nini yote. Na huyo binti yangu anaitwa nani?
Victoria.
Victoria. Amen. Mungu anakwenda kumpa mfuko mpya wa uzazi. Nenda kapige magoti pale. Piga magoti upokee pale. Ndio tunataka hivyo vitu viweze kutokea. Nimeambiwa nimwambie mama siku la Ijumaa, sema amina, awaombee watu wote ambao wanaonyesha kuzeeka warejeshewe ujana kama tai.
Wow.
Na Bwana anaenda kufanya hilo. Kurejeshewa ujana kama tai. Usiondoke mwanangu, bado tunaendelea.
Simama.
Hapa sio Muhimbili, hapa ni mlima wa nini?
Wa moto.
Wa moto. Unajibu kila kitu. Sema amina.
Ndio, amina.
Amen. Hebu geuka hivi ukae vizuri. Jaribu kupekua uvimbe huo. Tafuta uvimbe kwenye tumbo. Unaupima mwenyewe. Niambie mwanangu.
Umeshuka
Umeshuka. Sasa tunataka usinzie kabisa. Nenda tena kwa mama, ipigwe ya pili mpaka ukuta uzazi uwe safi. Sogea kwa mama pale. Hii inapigwa hapa. Nasema hii si Muhimbili wala sio Bugando na wala sio kwa Dr. Cairo. Hii ni mlima wa nini?
Wa moto.
Wa moto. Unaunguza manyama yote zembe, unaunguza kila kitu na kila kitu. Na wale watu wote ambao wamepoteza tumaini la kupata watoto, unapohudhuria Shilo hii lazima utoke na baby twins. Mtoto wewe. Mwanangu, Mungu akubariki sana. Naomba binti mmoja, mtendakazi mmoja hapo. Kimbia upesi, kimbia upesi mtendakazi. Amen. Haya, geuka upande ule mama. Haya, mpekue hapo huo uvimbe. Sema amina. Sisi tunachia kila kitu hapo. Ndio uzuri wake.
kwa mbali sana.
Mimi ningekuwa wewe ningeonea wivu.
Na
Sema amina. Binti yangu, niambie mwanangu.
Yaani ulikuwa juu kabisa hapa, saizi umeshuka
Ulikuwa mkubwa? Hey.
7.8.
Anasema lilikuwa kubwa limeshuka. Na sio kwamba limeshuka, limehama. Mpatie maji ya kunywa huyo. Mpatie maji ya kunywa. Weka mkono wako juu kidogo. Alafu tulia tu. Chukua miwani yako. Weka hapa kidogo. Utalala ka usingizi kadogo kadogo. Mwache hapo. Hiyo sasa pale anafanyiwa kitu kinaitwa DNC. Anasafishwa. Toa yale manyama zembe yote. Unaona? Watoto kama hawa wakati mwingine unakuta wanakuja kuambia na madaktari ni kansa, alafu naambiwa hauwezi ukapata mtoto nini tena.
Tena.
No, atakapokuja kama ameolewa mwakani moja kama haya watoto mapacha, na kama hajaolewa akiolewa anaanza na watoto nini mapacha.
Ndio.
Hiyo ni oda kutoka juu. Sema amena. Ni oda kutoka wapi? Kutoka juu. Mpe Bwana makofi, glory. Ni oda kutoka juu. Sasa nataka usimame pale ulipo. Simama pale ulipo. Nataka nikuombea haya maombi. Mungu aweze kuingilia kati na Bwana aweze kusaidia. Mhudumu mwinue huyu. Mungu aweze kufanya jambo moja tofauti. Uko tayari kupokea neema hii? Nataka mtu mmoja aje mbele hapa aseme, aniambie amejifunza nini leo.
Mpe maji.
Inuka mwanangu, inuka mwanangu. Inuka, inuka. Hapa sio Muhimbili wala Aga Khan. Hapa ni mlima wa nini? Wa moto.
Wa moto.
Pekua mwenyewe tumbo lako sasa. Pekua mwenyewe tumbo lako sasa. Hebu kimbia pale na kurudi kidogo. Huyo ndio Mungu ndazungumza habari zake. Rudi tena huku mwanangu.
Makofi, makofi.
Haya, angalia sasa.
Wow.
Umeona mambo Mungu alivyofanya? Umeona Mungu alichofanya? Jamaa, mnashindwa kushangilia pamoja naye? Yaani mnashindwa kushangilia pamoja na binti yangu?
Mpe maji ya kunywa, mpe maji ya kunywa, mpe maji. Sema amen.
Mshangilie Yesu makofi.
Haleluya. Huyo ndiye Mungu tunazungumza habari zake. Hakuna linaloshindikana. Jehova Shama, yeye ndiye Mungu wa miungu. Haleluya. Fungua kila kitu. Nataka kusema kuna jambo kubwa linakwenda kutokea juu yako. Amen. Kuna jambo kubwa linataka kutokea. Sema Bwana, ninaanza na Mungu. Ninaanza na Mungu. Mwanangu, Mungu akubariki sana. Ulikuwa umeukalia muujiza. Mpe mama, pige magoti, mpe mama mkono, mwambie nashukuru kwa muujiza. Hivi ni vitu ambavyo you have to understand. Kuna neema ambayo Mungu ameiweka. Alafu kuna kitu kingine ambacho Mungu kwako anachotaka ni utii tu. Basi. Na utaona neema ya Mungu ikiwa imesimama pamoja na wewe, na Mungu atafanya mambo makubwa sana katika maisha yako. Sasa kumbuka, nimezungumza vitu kama vitatu vinne, lakini naomba kitu kimoja, unahitaji kuwa na hekima. Sema wisdom. Linda sana maneno ya kinywa nini? Kinywa chako. Amen. Kuna wakati mwingine unaweza ukakaa hapa unataka muujiza pengine upate. Mimi naheshimu watumishi wote duniani. Lakini watumishi wote duniani kuchanganya na mimi, tunapokuja mahala hapa tunakuja kushare experience, lakini miujiza na kila kitu tayari Mungu alishaiweka katika madhabahu yake. Alishaweka katika madhabahu. Na hiyo Mungu ameshaiweka. Kuna kijana mmoja hujataka kuja hapa mbele, lakini nataka nikwambie kwamba muujiza wako utatokea hapa. Na hivi nani kwamba yani kwenye yani sijui niseme kongosho, haleluya, ni kongosho ni nini? Hapa kwa chini hapa umekuwa na maumivu ya hali ya juu sana, na hii imekutesa kwa muda mrefu sana. Hebu kimbia ushike madhabahu. Naomba ukimbie tu ushike madhabahu. Hakuna dawa itakayoweza kukuponya, toka uje mbio. Kwa sababu mimi nataka kuambia hivi, mtakapoiheshimu madhabahu mtafanikiwa kwenye kila jambo. Shika, lala hapo chini, lala, nyosha mikono yako, mwangalie Jehova. Eti amepona private part yake yote na amekuwa mzima sasa hivi. Huyu ndiye Mungu ninazungumza habari zake. Kwani mtapata superstars kutoka sehemu mbalimbali, iwe ni South Africa, iwe ni Cameroon, iwe ni wapi, lakini kuna nguvu ambayo imesimama hapa. People will come to give you experience na kujua Mungu anatembeaje. Sema amina. Lakini naomba ya kwamba kwenye madhabahu hii msifanye mambo ya mchezo, kwa maana kuna moto unawaka mahala hapa. Iko neema. Na hii ndio ishara ambayo Mungu anawapatia. Naomba Dickson mtumishi, naomba ninyanyulie huyu kijana. Enuka, njoo. Panda juu, simama, angalia upande huo huo. Ajishike, tafuta hayo maumivu. Unasikia tena? Nenda kwa amani na usitende dhambi tena.
Amen.
Mimi nikiangalia hivi jinsi ilivyo, mara nyingi Mungu ameniambia mahala popote ninapokwenda ni kuheshimu. Watch your tongue, unachokitamka. Hata kama ni mtoto wako amekuumiza kiasi gani, usizungumze maneno mabaya. Jaribu kutafuta lugha iliyo nini njema. Au kama kuna mpendwa au kuelewana naye, usizungumze habari zake, zungumza habari njema, kwa maana huelewi baada ya miaka miwili mtakutana wapi. Mimi leo ninaweza nikakorofishana, sielewani na Mapanga, tukatukanana hapa, alafu bahati mbaya watoto wetu wamekutana chuo, alafu wakaamua kuwa kitu kimoja. Ndio watu aibu, eti wazee mnatubishwa na watoto. Sema amen. Na watoto siku hizi ni kang'anizi sana. Hata kumwambia beni sitaki huyu, akamwambia baba, issue zako ni wewe mwenyewe, katengeneze. Sema amen. Ndio unaingia kwenye harusi unanuna nuna ovyo. Ninaomba katika kila jambo linalotokea, hebu angalia miaka mitatu ya mbele. Angalia miaka mitatu ya mbele. Don't be stupid. Hii dunia inakwenda kwenye nini? Kwenye mduara. Mduara.
Ninakumbuka kuna ndugu mmoja, nikimalizia, alikuweko na tatizo moja. Alihudumiwa na wahudumu wengi sana wakubwa wakati huo. Ni miaka kama 20 iliyopita, 30 iliyopita. Wakati huo nchi hii walikuwa wanakuja wakina Roy Daman, yeye alikuwa anasimamia mambo nini yote, wakina Roy Daman, wahubiri wote wakubwa, na kwa sababu alikuwa ana nafasi nzuri, basi ikawa imetokea hivyo. Na alikuwa analo tatizo lake. Hilo tatizo lililomsumbua muda mrefu, na aliyekuwa analielewa ni mke wake tu. Amehangaika si mchezo. Sasa kuna chali mmoja akatokea Arusha mwaka wa 92. Tumesimama tumehubiri pale tumemalizia. Akatokea mama mmoja akamwambia, bwana nenda, akampigia simu Dar es Salaam, nenda kwa yule mtu atanani pale kuna kitu akatokea. Akasema haiwezekani. Haiwezekani. Kwanza huyo mtu simpendi hovyo kabisa na nini. Ninawapa ushuhuda wa kweli na Mungu mwenyewe ni shahidi. Akagoma, lakini mwenzake akamchukua kwa shingo nini? Upande. Na ninakumbuka nilikuwa pale niko National Milling, wamesimama pembeni, mkutano mpaka umeisha. Yule mwenzake akaanza kumvuta, akamvuta, akaja mpaka pale madhabahuni kwa nyuma. Alipofika kwa nyuma akasema tunamaliza mkutano. Akasema yule bwana akaniambia hivi, kuna rafiki yangu huyu ninataka aweze kufanya nini? Nani umsaidie. Nikamwambia basi aje tulipokuwa tumefikia. Akafika mahala pale. Alipofika tulikumbatiana na kumshukuru Mungu, tatizo lake likaondoka. Aliomba, alikuwa analia, analia vibaya sana, akasema kwamba sikujua ya kwamba muujiza wangu umeuweka na kuuficha ndani ya mtu ninayemchukia. Hayo ndio maombi, analia vibaya sana. Sikujua kama muujiza wangu uliuficha ndani ya mtu unaye nini? Unayemchukia. Tulikumbatiana, tunakwambia uwe na amani na hatuombe chochote. Jamaa yule ni msomi wa hali ya juu mno. Na yani alilia, aligaragara, sikujua. Na siku hiyo nyumba yake ikawa imepona. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe usiyempenda, sema amina, anaweza kaa ameficha muujiza wako. Na unaweza kumuona ni muumini mdogo au unaweza kumuona ni mshirika kawaida. Let us love one another so that we can share the glory of God. Yesu anasema kusema ya kwamba Baba alikuwa analia, Baba mtakatifu, utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Ninaomba hao watu wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja, na utukufu ulionipa nimewapa wao, ili dunia iweze kusadiki ya kwamba mimi ulinituma. Sasa mimi naomba hilo likafanye kazi ndani mwako katika kugawa ule utukufu. Sema amena. We need to start afresh. Unajielewa fika. Na Mungu anatafuta vijana wake wazuri ili kuifanya kazi. Anatafuta vijana kwa sababu Mungu anakwenda na age, anakwenda na age. Kuna ile awamu ya kwanza ambayo ilikuwa ya wazee wetu akina Kulola, akina Lazaro na nani. Ile awamu imekwisha. Ikaja awamu ya kati hapa, sema amina. Ndio ameinuka hao wahubiri wakubwa unaona hapa mjini, sema amina. Alafu kuna awamu ya nne inakuja, sema amina. Na sijui kama wewe utawekwa kwenye awamu ya tano. Nguvu inakwenda, lazima twende na kasi hiyo. Na kama unasema niko tayari, Mungu unitumie, basi kinywa changu ili weka kaa la moto nianze upya. Mama yangu, baba yangu wanielewe upya, ndugu zangu wanitambue upya. Nataka Mungu usininyang'anye Roho wako Mtakatifu. Kimbia mbele mara moja, kimbia mbele mara moja. Nataka tumshukuru Mungu. Kimbia mbele mara moja. We need to change. We need to change. Hata kama kuna mtu alikuwa anakuona wewe ni wa tofauti, anasema no, I need to change. Nataka Bwana usinipungukie kwenye hili. Usimame katika madhabahu hiyo, uangalie. Hakuna nabii yoyote ambaye anaruhusiwa kuichafua madhabahu. Hii madhabahu imetengenezwa kwa gharama kubwa na waasisi wetu. Sema amina. Mungu akafanya jambo. Nimezunguka siwezi, sasa narudi, neno lako naamini, sasa narudi, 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 Unikaribishe sasa, narudi, narudi. O Jehova, kutoka mbali, E Bwana, sasa unikaribishe sasa, nainama mbele zako Mungu, narudi. O Jehova, kutoka mbali, E Bwana, sasa unikaribishe sasa, narudi mbele zako Mungu, narudi. O Jehova, kutoka mbali, E Bwana, sasa unikaribishe sasa, narudi. E Jehova, kutoka mbali, E Bwana, sasa unikaribishe sasa, narudi. O Jehova, kutoka mbali, E Bwana, sasa unikaribishe sasa, narudi. Hebu weka mikono yako juu, mshukuru Mungu kwa maneno machache kwanza. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa maneno yako machache. Mwambie Jehova, ninarudi kwako.
Asante Yesu, narudi kwako Bwana, nahitaji kuanza upya.
Ninataka kuanza upya katika Shilo hii.
Mimi ni mtoto wako.
Ninataka ni uwepo, nataka uwepo wako.
Yes, Lord.
Ninatamani mkono wako kwenye maisha yangu.
Nahitaji Bwana neema.
Mwambie Jehova, ninarudi kwako. Mwambie Jehova, Mungu wa amani, ninarudi kwako. Wewe ni Jehova tena ni Mungu, ninarudi kwako. Mwambie Jehova, mwambie Mungu wa miungu, mwambie mfalme wa wafalme, ninarudi kwako. Yes, ninarudi kwako, ninarudi kwako.
Narudi jinsi nilivyo. Nahitaji hatua tena Bwana, nahitaji neema nyingine, nahitaji kuanza upya Bwana,
Mungu akapate kwenda kufanya jambo la tofauti.
nahitaji utukufu mwingine Bwana, nahitaji mafuta mapya, nahitaji kibali kipya, nahitaji utukufu mwingine, nahitaji Bwana utajo kama tai.
Ongea naye tu. Ongea naye. Mwambie usininyang'anye Roho wako Mtakatifu. Nimekuja upya, ninakupenda. Ninakupenda.
Bwana nakupenda Yesu, ndiyo maana nahitaji nimerudi kwako.
Ninakupenda.
Nahitaji Bwana kuanza upya Bwana katika utumishi wangu.
Ninakupenda. Na wewe ambaye unanisikia kwa njia ya redio, unaweza ukainamisha kichwa chako pale ulipo.
Sikia sauti yako
Mungu anakupenda.
Rama kuria saka radidabo seribo sanda shakaribo
Hii ni neema ya tofauti, ni neema. Mungu anataka kwenda kufanya jambo la tofauti.
radiribo shanda ribo shanda riko radidabo.
Bwana anataka kwenda kufanya jambo la tofauti. Mwambie Mungu nakupenda.
Ndiyo Bwana, tumekuja kwako, tunahitaji mafuta mapya, nahitaji neema mpya, nahitaji
Wewe unanisikiza kwenye redio, ungana na pamoja nasi katika maombi haya. Ungana maombi nasi pamoja, sema maneno haya nyuma yangu. Na wewe uko hapo, hebu sema maneno haya.
kuanza upya.
Sema, E Mungu, Ninakushukuru kwa sababu upendo wako kwangu ni mkubwa mno.
Ee Mungu, Ninakushukuru kwa sababu upendo wako kwangu Ni mkubwa mno.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Kwa maana ulinijua mimi hata kabla ya misingi ya dunia.
Kwa maana ulinijua mimi hata kabla Ya misingi ya dunia.
Na neema hii ya wokovu sio imekuja ghafla kwangu.
Na neema hii ya wokovu sio imekuja ghafla.
Uliandaa mwenyewe.
Uliandaa mwenyewe.
Ee Mungu, ninaomba nikawe mmoja wa watumishi wakuu
Ee Mungu, katika Katika mwili wa Kristo.
mwili wa Kristo. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Ukanisaidie kuepuka kinywa changu kiwe na weledi, kiwe na hekima.
Ukanisaidie Kiwe na hekima.
Maneno yote nitakayotamka yawe ya busara.
Maneno yote nitakayotamka
Ukaniepushe na kila aina ya doa litakalovunja amri zako 10.
Ukaniepushe na kila aina ya doa litakalovunja Amri zako.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Uniponye.
Uniponye.
Nitakuwa mwaminifu kushika amri 10.
Nitakuwa mwaminifu Kushika amri 10.
Nitakuwa mwaminifu kukusikiliza wewe.
Nitakuwa mwaminifu Kusikiliza wewe.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Usininyang'anye Roho wako Mtakatifu, bali unifunike na nguvu zako katika watu na watumishi uliopanga kuwainua katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, na mimi nikawe mmoja wapo.
Usininyang'anye Roho wako Mtakatifu, na nguvu zako katika watu na watumishi uliopanga katika kipindi mwisho wa mwaka, na mimi nikawe mmoja Ee Mungu, ukanirehemu.
Ee Mungu ukanirehemu, Neema yako iwe juu yangu.
Neema yako iwe juu yangu.
Ee Mungu ukanirehemu.
Ee Mungu, ukanirehemu.
Ee Mungu ukanirehemu, Ukanitumie kama chombo.
Ee Mungu, ukanirehemu. Ukanitumie Kama chombo.
Ukiwa umeweka mikono yako juu, nataka nikuombee maombi haya mafupi kabla Bishop hajaomba baraka juu yako, kwa sababu kuna jambo la tofauti linakwenda kutokea na usiku wako wa leo unakwenda kuwa tofauti. Tazama, hata ndugu yako akikutukana utakuwa unacheka, kwa maana Mungu amekupa vazi jipya. Mungu ameweka vazi jipya, amekupa busara ya tofauti. Ninaona kabisa Mungu akienda kutumia katika huduma tano, na ninaona karama zake zikiwa juu yako.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, wema na uaminifu wa Bwana uwe juu yako.
Amen.
Mungu akakubariki na kukulinda.
Amen.
Favor na blessings zake ziende pamoja nao.
Amen.
Neema ya kitume ikasimame pamoja nao.
Amen.
Bwana akakujaze hekima.
Amen.
Bwana akujaze maarifa. Bwana akakujaze ufahamu.
Amen.
Bwana akakutendee wema na wepesi.
Amen.
Uaminifu na upendo wa Bwana vikawe juu yako.
Amen.
Ukabarikiwe uingiapo, ukabarikiwe utokapo.
Amen.
Baraka, amani na favor ziwe pamoja nawe.
Amen.
Uaminifu na upendo wa Bwana viende pamoja nawe.
Amen.
Ukabarikiwe katika hali zote.
Amen.
Katika watumishi walioamuliwa na Mungu kuinuliwa, na wewe ukawe mmojawapo.
Amen.
Mama, uzao wako ukabarikiwe.
Amen.
Na neema ikasimama pamoja nawe.
Amen.
Kazi zako za mikono zikabarikiwe.
Amen.
Hakuna uganga wala uchawi utakafanya kazi juu yako.
Amen.
Kwa maana neema ya Bwana i juu yako.
Amen.
Ukabarikiwe uingiapo na ukabarikiwe utokapo.
Amen.
Ukiwa umeweka mikono yako juu vizuri kabisa, Bishop anakwenda kuombea maombi ya baraka na kutamkia neno la ushindi.
Haleluya. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Yaani katikati ya watu ambao watainuliwa, wewe ni mmojawapo. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Naomba ushukue sadaka yako nzuri ya shukrani mbele za Bwana. Tumshukuru Bwana. Mwambie Bwana asante kusema na mimi. Asante kuniinua. Asante kuniona. Chukua sadaka yako nzuri afu njoo hapa madhabahuni tu wakati tunaimba wimbo huu. E Bwana, nimeuona mkono wako.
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 Mkono wa Bwana ni kweli.
Oh, mkono wa Bwana ni
Sauti zao baada ya kupokea miujiza tena. Shilo!
Neema imefunuliwa.
Kwa kweli neema imefunuliwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku yetu ya pili ya kongamano letu la Shilo ambayo kwa kweli Mungu Baba yuko katikati yetu, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, na watumishi wa Bwana wapo katikati yetu. Wangapi wanasema nimepokea siku ya leo? Inua mkono wako juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Siku ya kesho mwalike rafiki yako, mwalike jirani yako, mwambie mambo yamekuwa mazuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusifurahie peke yetu, lakini tusaidie na wengine kwa kuambia habari njema ambazo zinaendelea katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Basi naomba tuombe kwa ajili ya matoleo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya watoto wako wamekutolea sadaka kwa mioyo ya kuchangamka kabisa na mioyo ya furaha. Watu hawa wakabarikiwe, wakatunzwe, wakahifadhiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Wakati huu nimwite mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex Mapanga aweze kuahirisha hii ibada mpaka pale kesho asubuhi saa 4 kamili tuko hapa na tuendelea kumshangilia Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina.
Kuna matangazo?
Simama kwenye kiti chako.
Kama kuna matangazo sijafahamu, kuna matangazo unayo eh? Amina. Basi kabla ya kuahirisha bana matangazo kwanza. Haleluya.